Bungeni Leo.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesoma kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri, hotuba ni nzuri na iko mipango mbalimbali ambayo wizara imepanga kusaidia sekta ya biashara na viwanda. Lakini kwenye ukurasa wa 6 kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri ameeleza pale kwamba sekta ya viwanda na biashara kwa kiasi kikubwa inategemea sekta binafsi. Na anasema Mheshimiwa Waziri kwamba kazi ya serikali kwa asilimia kubwa ni kusimamia uratibu, ushauri na kutoa mwelekeo wa tasnia ya viwanda na biashara. Hasa hapa nataka nianze kutoa ushauri wangu kwa wizara asubuhi hii. Mimi kwa maoni yangu nadhani wizara iende mbali zaidi. Badala tu ya kusimamia uratibu na kutoa mwelekeo wa sekta ya viwanda na biashara, ninashauri, na wako baadhi ya wabunge pia jana wamesema hapa ndani, sekta hii au wizara hii ya viwanda na biashara wasiishie tu kuratibu na kutoa mwelekeo. Nimeona pia kwenye ukurasa wa 28 wa hotuba waziri anasema wizara imesaidia kuwaunganisha wajasiriamali na mabenki kupata mikopo ya kujenga viwanda. Sasa badala ya kuwa wanawaunganisha tu wajasiriamali, ushauri wangu ni kwamba imefika wakati Wizara ya Viwanda na Biashara anzisheni BBT ya viwanda. Kwa sababu watu wa kilimo wameanzisha BBT kwenye kilimo. Tumeona mwelekeo mzuri sekta ya kilimo. Watu wa uvuvi wameanzisha BBT kwenye uvuvi na mifugo, tumeona mwelekeo mzuri. Ni wakati mzuri kwa Wizara ya Viwanda na Biashara, anzisheni mfuko, bunge liko hapa, tupitishe budget kuwa na mfuko maalum kusaidia wajasiriamali wadogo wadogo kuanzisha viwanda vyao. Tunao Watanzania wengi wana mtaji kidogo, wana malengo mazuri ya kuanzisha viwanda kwenye maeneo yao. Viko viwanda vya kuzalisha mazao ya nafaka, viko viwanda vya vifaa mbalimbali, lakini mitaji yao ni midogo. Wizara hii isiishie tu kuwa mlezi na mwelekezi, wawe na mpango maalumu wa kuwanyanyua wajasiriamali hawa kwenda kwenye hatua kubwa zaidi ya viwanda na biashara. Tukifanya hivyo, uhalisia au relevance ya wizara hii utaanza kuonekana kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo tusiwaachie wizara zingine kuinua watu wa viwanda.